Dar es Salaam.
Na zaidi wadau 300 wa kilimo wanakutana kujadili namna ya kuongeza thamani ya mazao na changamoto wanazozipata wakulima wadogo, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa mradi wa ukuzaji kilimo ukanda wa kusini mwa Tanzania SAGCOT. Naibu afisa mtendaji mkuu wa SAGCOT Center Limited Bi Jennifer Ban amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa mkutano huo wa mwaka utabeba kauli mbiu kuibua fursa katika kilimo, pamoja na kwamba fursa zaidi katika kilimo nchini kutatua wigo wa mazao yote yanayohitaji kuongezewa thamani, na wadau watapata fursa ya kubadilishana mawazo na kujadili kwa kina namna ya kuimarisha kilimo.
The annual Partnership Forum is really the flagship event of the SAGCOT Partner Initiative. It is a whole week of engagement with all of our 100 partners, where we take them to the field. We have an opportunity to showcase the progress in some of the value chains that all the SAGCOT partners are working on in several clusters. It's also an opportunity to look into some of the challenges that are arising and then jointly also assess how will we resolve them.
SAGCOT Center Limited ilianzishwa miaka 5 iliyopita kwa lengo la kuinua kilimo katika ukanda wa kusini mwa Tanzania, ambapo hadi sasa mradi huo umeonyesha mafanikio makubwa kutokana na kulenga wakulima wadogo ambao hawakuwa na elimu kubwa kuhusiana na kuongeza thamani ya mazao yao ili kupata faida kubwa zaidi.